Baba anafariki, wanafika pale wakina kaka, sijui wakina babu, wananyang'anya mali, mke wanamfukuza. Utaratibu upo hivyo. Utaratibu ni kwamba mali za marehemu, warithi wa mali za marehemu ni mke na watoto wake. Wajukuu out, kaka out, dada out, shangazi out. Nao wakatafute vyao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakatafute vyao. Father anaongea maneno makali sana, lakini ni ukweli, tuongee hivyo, tunyoke tu hivyo hivyo, ndio sheria ilivyo hivyo. Ndio sheria ilivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo tuweze tukujua kama tupo ndugu hapa, tutaweza kutumia busara. Najua nyinyi mna busara, mtaweza kuwasaidia basi mke wa marehemu na watoto basi waweze kuishi vizuri, kuwa na furaha, kuwa na faraja bila kuconfiscate mali zao. Kuna mtoto mmoja alifariki. Baba yake alifariki. Baba yake alikuwa tajiri, alikuwa na madaladala, ana mahaisi, ana makosta kibao, ana manyumba kibao, ana magesti house sehemu mbalimbali, ana makampuni mengi tu. Baba yake alipofariki, baba alikuwa na miaka 38, mke alikuwa na miaka 32. Alikuwa mtoto mmoja form 3, mmoja la 7, mmoja la 3. Walichofanya wale, yule mwanamke wakamfukuza. Wewe, ehe, mtoto wetu amekufa. Haya, toka. Out, toka. Wakamfukuza. Na hawa watoto hawa, anayeshikilia mirathi hii ni fulani bin fulani. Ni babao mkubwa. Kwa hiyo mirathi atashikilia huyu. Wale watoto walikuwa wanasoma shule za St. Gari la Njano. Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa wanasoma shule za St. Gari la Njano. St. Gari la Njano anapelekwa shuleni, anarudishwa, wanapewa kule chakula, nini na nini na nini na nini. Baada ya pale akasema, aha, sasa wewe asubuhi daddy, taka niende shule. Toka. Shule gani? Nenda shule pale St. Kidumu na Mfagio. Wakamwambia shule ya St. Kidumu na Mfagio. Watoto wa yule baba mkubwa yule sasa ndio wakaanza kusoma shule za St. Gari la Njano. Wale watoto wa marehemu wale wakageuzwa kuwa vijakazi. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hii ni haki kweli? Wakageuzwa kuwa vijakazi. Yule baba mkubwa yule kumbe alikuwa yeye afanye kazi anategemea. Jamani, tupambane, kila mmoja ataishi kulingana na juhudi zake. Sawa jamani? Zangu zile mali ni za kwake yeye na mke wake na watoto wake. Nimeongea na maneno makali, lakini najua maneno yatakwenda kutibu. Yatakwenda kutibu. Si ndio jamani? Na bado kesi za mirathi zitaendelea kuwa nyingi. Kwa hivyo ukweli wenyewe ndio huu. Kwa hiyo tufarijiane. Tufarijiane. Sawa jamani? Tufarijiane, tuwajali wafiwa, tusiwadhulumu wafiwa mali zao, wakae kwa furaha. Kama wafiwa walikuwa hawana uwezo, sisi ni kuwachangia wafiwa, ni wa kuwasaidia wafiwa. Tujenge desturi za kuwasaidia wafiwa, sio kwenda kudhulumu mali za wafiwa. Tumsifu Yesu Kristo.